Soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Ya kitengo hicho Kagwa yule mmoja yupo nasi anasema leo mpira wa wazungu bwana achaneni nao. Tuzungumzie ni Arsenal.
Huyu ni mtu wa Arsenal. Huyu ni mtu wa Arsenal.
Hata ameniandikia. Alafu Matchcom Steven Nyonga yupo pale Equator Bottlers Kisumu, anafurahishwa na kipindi hiki cha leo.
Yes. Yes.
Nimemwona mwalimu wangu wa shule ya msingi bwana.
Msalimie. Msalimie, very important.
Anaitwa bwana Alusiola.
Jina nakuwa nalifahamu Alusiola, jina linajulikana sana kule Western.
Alusiola alifunza Mumias Complex.
Naweza kuwa namfahamu.
Kiswahili.
Huyo naweza kuwa namfahamu ama nimesoma na watoto wake ama nawajua.
Oh, ama hata alikufunza.
Yes. Alinifunza kweli, yes.
Lakini wewe unasahau mwalimu. Kama ulifunzwa na usahau mwalimu kama huyo.
Sijasahau mwalimu.
Okay. Haya.
Sijasahau mwalimu bana.
Ulikuwa umemalizia? Maana ulikuwa unazisoma soma kabla.
Kulikuwa comment kadhaa pale. Hapa kuna jamaa anajulikana kama Hezron Tanui kwenye Facebook, YouTube TV47. Kaptalamu anasema iko locked. Frank Atuke amesema ako locked. Charlton Omondi anasema kwamba wapi Fred Arocho Angoa. Wapi Arocho Ali? Unajua tuambia.
Haya, amesafiri Mombasa kidogo.
Aya.
Shughuli za kikazi.
Sebastian Masha anasema Man U chat iko locked. Kwa nini wewe watu wa Man U wamejaa TV47 YouTube.
Saa zile watu wa Chelsea wanapiganga nani wanakusumbua.
I'm sorry.
Upande kwenye Facebook Amope, kuna mtu ameniambia nikuulize swali, anaitwa Kevin Masaba. Anataka kujua maana ya hamnazo ni nini.
Aha, na najua ni kwa nini. Ni swali nimeweka kwenye ukurasa wangu wa Facebook.
Kwa nini?
Kuna wachezaji mabeki wamekaa na mmoja wao amesimama.
Oh, okay.
Lisandro ni mmoja wapo wale waliosimama. Na waliokaa nafikiri kuna Van Dijk, Konate, nafikiri na John Terry kama sijakosea. Hasa nikaandika kwamba Konate anajifanya hamnazo, kwamba hajamuona Lisandro, inafaa simame Lisandro akae. Na nikauliza hapo maana ya hamnazo ni nini. Sasa huyu anatumia njia za mkato.
Oh.
Na nasikia kuna comment
Lakini hamnazo yani unajifanya ni kama unapuuza. You ignore.
hamnazo. Hamnazo.
Hamnazo.
Kuna shabiki fulani anaitwa Kasembeli. Sijui ako wapi, TikTok ama Instagram?
Nini ananunua chai ama?
Anasema kwamba anataka kununua chai, alafu kisha anaambia kwamba kuna zile mechi ambazo nilikuwa naandaa za kandanda ama soka kule Manda Shivanga, anataka zirejelewe. Ka stand by, stick around, it's coming bigger, better and bolder.
Manake tulizungumzia hapa kwa sababu wadhamini wanafanya auditing ya makala yaliyotangulia.
Yes. Ya goalkeeper. Kasembeli usitie shaka.
Sasa tunampigia Timothy Orina, ndio ile namba yake tumepewa na Omurwa Junior.
Yes. Kabisa.
Tuanze naye.
Omurwa Junior anaweza kuwa ni ndugu ya Omanyala. Hiyo jina ni familia sana.
Omurwa ni jina la familia lile.
Yes.
Bwana Timothy Orina, karibu sana ndani ya Radio 47 na TV47.
Yes. Haya, asante.
Nambari yako tumepewa na Omurwa Junior, wamjua eh?
Naam.
Ni nani huyo wako?
Huyu ni rafiki yangu wa ndani kabisa.
Na wewe uko wapi Timo?
Narok.
Shabiki wa timu gani hapa nyumbani Timo?
Hapa nyumbani Shabana.
Shabana. Torebove.
Tore Bobe.
Unasema nyundo iliangushwa Kericho.
Ah, naboesha kabisa.
Haya, na nje ya nchi tuseme EPL?
Kawaida timu moja Manchester United.
Wewe tutakurudisha kitandani wewe.
Kwa Landa, huyu ni shabiki wetu mgeni na tumemharibia usingizi wake kumpigia simu usiku na unamkemea.
Hata ujaribu usingizi boss.
Haya, mimi ni maswali matano.
Aha.
Nitakurushia mimi maswali matano na usimwaibishe Omurwa
Mhm.
Yes.
Mm.
na pia usiaibishe Man U ulivyosema the biggest team.
Mhm.
Na alikuwa anauliza kwa Landa huyo Omurwa ana ukoo na Omanyala,
Ah, sidhani.
kwa sababu ya Omanyala pia anaitwa Omurwa.
Omurwa, Ferdinand Omurwa Omanyala.
Haya bwana, swali lako la kwanza.
Mhm.
Umesema shabiki wa Shabana, tunaanza hapa nyumbani.
Mm.
Charity begins at home.
Yes.
Kocha wa Shabana anaitwa nani baba?
Okiri.
Okiri.
Mm.
Uko sure?
Hivyo hivyo.
Okay.
Unabahatisha tu, sio? No, watu wanaishi hivyo. Tunabahatisha tukienda.
Ukisonga.
Sio Okiri wewe, wacha. Okiri ni kocha wa timu yako huko mtaani. Anaitwa Peter Okidi.
Okidi.
Nilikuwa nasema Okidi nikasema Okiri.
Haya, kwa hiyo kwenye mtihani ungekuwa umepata 0.
Bwana. 0.
Half, half.
Haya, swali la pili, umesema ni shabiki wa Man United eh?
Naam.
Mtajie tu mchezaji mmoja miongoni mwa wale waliofungia jana kwenye ushindi wa 3-2 dhidi ya Arsenal.
Kunya.
Kunya. Haya, swali la tatu, Kunya anatoka nchi gani?
Brazil.
Brazil.
Aha.
Swali la nne, mara ya mwisho Man United imeshinda EPL ni mwaka upi?
2013.
Captain alikuwa nani? Swali la tano na la mwisho.
Ferdinand.
Eh?
Ate what?
Haya, kocha alikuwa nani basi?
Alex Ferguson.
Sio Alex Ferguson, umekosea.
Ni Alex Ferguson boss.
Hakuna kocha anaitwa Alex Ferguson.
Sir Alex Ferguson basi.
There you are. There you are. There you are, young man. There you are. Ni Sir Alex Ferguson.
Alex, watu wa Man U kiburi tu.
Manake si kila mmoja anakuwa knighted na kuitwa Sir. Wamekuja kina Wenger, wamekuja kina Mourinho. Lakini umeona kuna kocha yote ameitwa Sir?
Sijaona, ni Sir Alex Ferguson peke yake.
Ukiona mtu anaitwa bwana, doctor, professor, Sir, unaheshimu cheo chake.
Oga.
Kabisa.
Yeah.
Asante.
Saa, asante sana Sir Timothy Orina.
Well done, well done, well done. Amejaribu huyo.
Ya ni moja tu ya ile ya Okiri.
Thank you.
Okidi.
Hiyo
Okiri ndio ilileta mushkil.
ileta mki.
Lakini kijana umeiva.
Uko sawa.
Nje ya nchi niko sawa huku.
Na Narok unajishughulisha na nini?
Mimi mwanafunzi bado.
Wapi?
Masai Mara.
Masai Mara University.
Masamara.
Unasomea kozi gani baba?
Kiswahili na wanahabari.
Miaka ya nyuma waliwahi nialika huko. Wakati wanasoma kina Iva Ruga kule walinialika na kina Albanas. Kwa hiyo ni chuo nakijua sana na kinazalisha wanafunzi werevu na wanaojua mpira na timu za kushabikia kama wewe.
Oh yes.
Asante.
Mimi nitaka kuuliza kama kuna sehemu ya nyama bado iko pale inaitwa Governors, nikuje pale nitengeze supu mama.
Asante. Governance.
Ipo kuja kwa pili yangu.
Na asante sana papa. Ndetsanga bwangu.
Aya, asante sana. Huyu anasema ni Salome kutoka Kericho.
Yes.
Tupigie wewe ameandika Shapiki Suku.
Edmond.
Mafuta ya kupika unajua
Shapiki.
Haya, mimi nikimtafuta nyinyi mnaweza soma.
si tunasoma comment mbili tatu. Haya, wacha nisome moja kwenye Facebook hapa, TV47. Joe Wangila anasema hawa watu wa kucheza mara moja kwa wiki ndio wanatupikia kelele. Hivyo ndo ameandika Wangila, asante sana.
Sasa waangalia pia na punch.
Bolivia Vishnea Mpole. Mimi kama shabiki wa Arsenal naumia.
Alafu ngoja hata kabla uendelee, huyu alisema call a friend Salome, alafu hakutupa namba ya huyo Shapiki Suku.
Shapiki suku.
Sasa kusema ukweli tunasaidiana hapa kweli. Haya, wacha niende kwa mwingine. Sio?
Soma mwingine basi. Haya, Silas Baraza Sifuna anasema Manchester United locked in. Micheni Captain Naftali anasema Maua Meru tuko tuned. Alafu kisha baadaye hapa ya mwisho yangu before kuna jamaa hapa anaitwa Prezo Ashi. Anasema ametupata namba fulani ya kupiga simu. Shukrani pia kwa kutizama.
Songa hivi kidogo nione namba hapo sawa eh?
Nitele namba
Kuna Daniel Okuta kwenye Facebook anasema hamjamboni maguji hapo studioni, stadium zitajaa ila lazima viwango vyetu vya soka lazima zipande. Nairobi United bado watoshi mboga, they lack experience in confederation matches. Anajulikana kama Daniel Okuta.
Okuta. Haya.
Anarudilia ile Nairobi United.
Haya. Kuna jamaa hapa anaitwa Mwemezi Gelson. One
Amekushtaki.
ana watch kwenye YouTube.
Ronald Bet tuko ndani Konoin. Bomet Hassan, sisi kama Manchester United tunasema Arsenal ni timu ndogo sana kwetu.
We Mavindi unasema nani Nelson?
Haya.
Amefanya nini?
Huyu ni
Timothy anataka nini TikTok?
Noel Saka amesema tumpigie mwana Chelsea, nambari ni hii. Sasa shida ya wasikilizaji wetu hawajaambia wenzao kwamba utapigiwa simu.
Watapigiwa simu si upate namba tu.
Wajua huu ni usiku, watu wana mambo mengi.
Jamaa anza kuwa anafunga sasa biashara unamwambia.
Acha tuchukue mwingine.
Haya, pia nimesikia kwenye Timothy kwenye TikTok. Kumbuka pia tuko live kwenye TikTok.
Yeah.
So Timothy amesema anatizama. Asante Timothy.
Kuna Forize Faustin ambia Tony jezi ni moja na ni Team Viewer ama Snapdragon.
Yeah.
Hizo zingine ni nguo za kulala.
Lekha khubore. Neshichiro ubere khushitanda olakona tsindolo
No, mjibu kwa lugha ataelewa.
Sindo hiyo ndio lugha anaelewa.
Ivan Vanilla
Google. Ekhuboranga makhuba ko khusunjira abandu be Chelsea ombo khuleshe khulefala tsingubo tsyo khukona tsindolo. Muleshe kabisa.
Ninja Bolanga. Hai Hassan pamoja na wenzako napata loud and clear nikiwa hapo Mombasa Nyali. Lakini kuna mahali anatoka nje ya mada huyo Katela sawa sasa Manucho, but anyway tumwachie Mungu.
Oh, anaona Manucho, anasema Manucho atoshi mboga.
Sasa amesema tuwe Manucho anyway.
Alafu Nyali kuzuri. Anasema Manucho is wasting time.
No, Manu.
Antonio Guterres, Hassan mwana wa Ali unapaswa kuwa nyumbani. You promised to resign.
Oh.
Antonio Guterres.
Aanze kwanza na Oga Obinna.
Naenda kuongea na head of radio. Hapana.
Halo.
Hello?
Alex, hujambo?
Nzuri.
Gibbs Alex, tumepewa namba yako na anaitwaje? Oliver Blues, unamjua?
Mgani huyo?
Mie naitwa Oliver Blues Damu, who bleeds blues always. Akasema pigia Gibbs Alex.
Eh.
Hapa ni Radio 47 na TV47. Si wewe ni Alex?
Huyu ni Alex.
Anasema unafahamu sana mpira, tukupigie simu angalau ujibu maswali yetu matano.
Nani? Oliver?
Oliver unamjua?
Namjua.
Alafu nataka kumruka Oliver, ulikuwa unashangaa.
Kwani una deni?
Ulikuwa unashangaa, unajua hapa nyumbani.
Niko
Ni maswala ya Call Up Fred redioni.
Okay.
Uko wapi?
Niko Eldoret.
LD. Bilimia aliniambia LD mashabiki wetu wapo wengi sana, alikuwa huko weekendi, alikuwa pale Timba
Sana, yes.
Okay.
mechi ya Man U na Arsenal. Na hapa nyumbani shabiki wa timu gani?
Oh, Timba.
Oh.
Unashabikia wewe ni shabiki wa timu gani?
Nani huyo? Mimi? Arsenal, Arsenal, top of the table.
Haya, kwa Landa mrushie huyu kigogo maswali matano.
Yeah. Nataka nikurarue na maswali moto moto, but rahisi sana ndugu yangu Alex. Ya kwanza kabisa, under 20 team, timu ya kina dada ya under 20 Rising Starlets wanajiandaa kufuzu kwa kombe la dunia.
Ndio.
Niambie kocha wao anaitwa namna gani? Jina la kocha Rising Starlets inaanza na J, jina lake la pili ni O.
Hapo hapo hapo.
Noma. Ya pili basi, swali rahisi kabisa.
Noma.
Harambee Starlets, timu ya taifa ya kinadada, kocha ni nani?
Sawa sawa.
Harambee Starlets, our national women's team, football team, kocha ni nani?
Hiyo ni kama nitanoa tu zote.
Beldine Odemba. Aya, swali la tatu, kocha wa timu ya taifa ya futsal, mchezo wa futsal ambao Kenya ilishiriki qualifiers kwa mara ya kwanza Namibia hivi majuzi, kocha ni nani? Inaanza na J, alafu jina la pili inaanza na O. Haya, wacha nikusaidie. Jina la pili ni Omondi, ya kwanza ni futsal. Haya, tusonge basi.
Hata mwanzo kama ni mimi nakuuliza kwanza futsal nini?
Alex huko? Alihepa.
Alisema huu mchezo huu siwezi endelea kuaibishwa mbele ya umma. Manake nilifikia check, nilifikia tunauliza Man U, Arsenal. Jamaa ashaanza under Starlets futsal, lakini wewe pia shida yako huwa nini?
Rising Starlets kocha anajulikana kama Jacqueline.
Ngoja. Wacha sasa nikimbie siri. Unajua ukianza haya maswali, anza na jepesi jepesi. Ngoja, alafu unamfanyia timing.
Hakuna siku.
Ngende ikiwa complex.
Ona kuku vile utongozwa. Kumbe unamfanyia timing. Arteta, Ferguson, alafu anasikia futsal pa!
Alafu na mlima mpa.
Hata akiruka wewe ushamaliza maswali.
Ushamwai.
Lakini swali la kwanza wewe futsal.
Ya pili
Na hata labda hajaisikia futsal, hajasikia hata ni nini.
Futsal hii ni nini?
tafadhali mpende kandanda ya nchi yenu.
Lakini futsal.
Futsal, yes.
Futsal.
Kuna Africa Cup of Nations ya futsal in Morocco.
So waambie futsal ni mechi ya wachezaji watano each side.
Yes.
Wafundishe.
Na kuna mechi, na kuna mechi siku ya Jumatano ambayo timu tuna host
Maanake kuna mtu ajui futsal ni nini, honestly.
Namibia.
Namibia.
Namibia wanakuja Kenya pale Kasarani. Entry ni free. Enda muone futsal Kasarani Indoor Arena. National team inapiga dhidi ya Namibia. Nini watu wangu bana?
Sawa mheshimiwa futsal.
Na nimeshalipia tickets mpaka ni free.
Futsal. Futsal Omondi.
Sawa futsal Omondi.
James Omondi ndio kocha wa futsal timu ya taifa.
Ule jamaa alikuwa kaka KCB kitambo. Haya, anasema Ray, mpigieni Benja.
Na usimuulize maswali ya futsal wewe.
Mimi hata huko siko.
Mtatorosha wasikilizaji.
Actually, mwenye anashika yangu very simple, general questions of EPL.
Hello.
Benja, ujambo?
Sina maneno.
Hapa ni radio na TV47.
Naam.
Mimi naitwa Hassan mwana wa Ali.
Yep.
Ninaye kwa Landa Tony
Aye.
na Katela Messi. Ile Messi ya Lionel Messi.
Oh.
Sasa Katela atakuuliza maswali matano mepesi. Tumepewa namba yako na jamaa anaitwa Ray.
Raymond. Raymond hiyo ni ghasia kabisa hiyo.
Hey!
Ni wa Chelsea huyo.
Raymond, lipa deni.
Ngoja. Ngoja ni mtu wa Chelsea eh?
We.
Yeye mtu wa Chelsea huyo sasa mara moja nikichapa mara moja yeye ananitambua sana.
Na wewe ni?
Mimi ni mtu wa Arsenal mimi.
Oh, sasa hii weekend amekurarua sana.
Leo nimenitambua kabisa.
Ndio ukasema ni ghasia kweli. Aya, shabiki wa Arsenal sio? Na ligi hapa nyumbani unashabikia timu gani ya Benja? Ameenda.
Ama simu zinakatika zenyewe.
Maka amekuja vizuri tu.
Kuna shida na
Sio?
Hebu jaribu Benja tena.
Mavindi.
Huyu tunampigia tena. Hawezi tuita kwa Landa ghasia.
Alikuwa Alafu tumwache aende hivyo.
Alafu tumwachilie.
Hatuwezi kubali.
Maana baada ya maswali tutajua ghasia ni nani.
Ni nani?
Au nampigia, si namba ilikuwa hapa hivi.
Nini? Benta Makoha amevaa nini? Benta Makoha kwenye TikTok, Kipchumba TikTok, Hadasa TikTok, Meshak TikTok, Neshmax TikTok, Nesolon Kasembeli TikTok, Sir Alex TikTok, nani mwingine? Jakager TikTok. Uko sawa? King David, watu wa Sigongo wa Mavindi, asante. Mwakeshi.
Benja.
TikTok. Kumbuka tuko live kwenye TikTok pia. Unaweza tutizama ama tusikize kwa wakati mmoja pia tuko kwenye TV.
Please record after the beep.
Nafikiri alicheza kama yeye. Ni yeye, sio?
Press any key to stop.
Labda iliisha moto ndiye akaona azime. Iliisha moto ikazimika. Because hawezi kata simu alafu azime.
Yaani ameita
Tafute Mwinengi.
Manake atutafute
Kukudei,
Mwinengi.
ndio mwingine.
Nasikia kuna umesema Kukudei ako wapi?
Hivi ndio vitu vinatorosha Benja Munengi.
Mwinengi.
Watu wa Butere nao mko na majina tu za Kukudenja. To.
Huyu ni kama alikalia keyboard.
Sasa mtu kama unaachana tu naye. Haya, call Abraham, namba ni hii. Huyu ni Duncan, sio?
Yes.
Haya.
Ani yule Duncan mtu. Na mkumbuke kwamba TV47 huonyesha mechi za English Premier League kila Jumamosi. Jumamosi iliyopita tulionyesha mechi ya Manchester City versus Wolves. Na hapa mkoa mnapeperusha mechi gani?
Hiyo hiyo.
Manchester City versus Wolves. Kumbuka next weekend the same thing. Tunakupatia mambo ya kandanda TV47.
148270, sio?
Haya.
Tumuone mwenyewe mwenyewe hapa. Huyu ni
Father Abraham.
Facebook TV47 Eugene Michieka, asante sana. Count me in Thika, gotea rafiki yangu Katela Messi.
Megoteka
Michieka Eugene huyu amekusalimia.
Mosese wa Mosese wa Bomba. Good evening 90Plus Kitale Cherangani, tuko ndani ya bonge la radio. Hassan Mwana Ali, nafikiria ni sawa kamusi sanifu ya Kiswahili ikitutendea haki iwapo watafikiria kubadilisha neno piga na Manchester, kwa sababu Manchester inabeba maana yote ya neno piga. Mfano katika sentensi, jana wali Manchester timu ya Arsenal katika uwanja Fly Emirates.
Kwendeni huko.
Hassan ambia kwa London in football we don't allow this kind of falling. Mchezaji ataumia mgongo.
Gani? Ameweka Maguire, amefunga mikono hivi.
Wewe unataka aanguke vipi?
Nataka it's fine iende.
Halo? Ujambo Abraham.
Jambo sana.
Tumpewa namba yako na Duncan. Hapa ni radio na TV47 kitengo cha Call a Friend. Katela Messi ni mwenzangu hapa atakuuliza maswali matano. Tumeambiwa wewe ni shabiki mkubwa sana wa timu gani kule EPL?
Arsenal down.
Na hapa nyumbani?
Arsenal down.
Arsenal
Nyumbani Kenya.
Kenya.
Gor Mahia FC, Shabana.
Bana chui chui chui.
Chingwe.
Ingwe.
Na Hispania La Liga?
La Liga Barcelona.
Italia unafika Serie A?
Serie A Napoli.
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 Ujerumani Bundesliga unatembea kidogo?
Bayern Munich kidogo.
Munchen.
Waliumwa Jumamosi
Walipigwa, beti ziliungua
na Augsburg. Katela.
Mapema sana.
Cheza.
Umesema anaitwa Abraham.
Abraham uko wapi?
Abraham niko Kitale.
Oh, Kitale.
Kitale.
Bread basket yake.
Kwa anatembea kule.
Yes. Tawe, tawe, tawe.
Wacha tutembee pamoja. Abraham, zangu ni maswali simple kabisa.
Yes.
Swali la kwanza.
Yes.
Ni teams ngapi ambazo zina compete kwenye English Premier League kila season?
20.
Swali la pili, teams ngapi zinakuwa relegated kila mwisho wa season? Teams ngapi pale kwenye EPL?
Tatu.
Swali la tatu.
Yes.
Who are the defending champions season 2023-2024?
Liverpool.
Swali la nne.
Yes. Ulisema tatu.
Timu inapata point ngapi ikishinda kila mechi?
Yote total.
Kila mechi timu inashinda point, inapata point ngapi ikishinda?
Yaani ukishinda mechi ni alama ngapi?
Una ngapi?
Ukishia ni tatu.
Swali la tano la mwisho.
Yes.
Sijui ni mbinu ama ni which technology, what technology inatumika kusaidia referee pale kwenye decision making akiwa kwenye uwanja?
VR.
Nini?
Video assistant referee.
Very good.
Kwa haya maswali yangu yote manne, umeanguka moja peke yake.
Yes.
Amepata yote.
Season 2023-2024, who are the
Mimi nimepata yote bwana.
Oh, 2023 24.
champions? Hiyo ndio hapo ndio twist ilikuwa.
Sema sema Liverpool.
Ai, ai, ai.
Amepata sasa swali vizuri anataka kujibu.
Liverpool ndio walishinda 2023-2024.
Ah, hapa.
23, 23 Man City.
Sasa unaona amepata 4 out
Man City.
Lakini kwenye mtihani ungekuwa tayari ushapawa sufuri.
of 5.
Ah.
Sema mwenye auliza maswali ndo aliuliza vibaya.
Hapana, niliuliza.
Ni yeye ndio alijibu swali lake.
Yeye alijibu haraka.
Aliona tu mwaka akaona.
Akaona haraka haraka Liverpool.
Nilisema 2023-2024.
Before.
Ulisema defending champions. Sasa nikaona sasa defending champions wenye wako saa hizi ni Liverpool.
Ukakimbilia Liverpool. We naona we na Klopp mko WhatsApp moja wewe.
Ah, huyu ni one lost.
Ah,
Unlost.
Ah, well done, well done. At least ameanguka moja tu peke yake. Kongole, kongole, Antonio Abraham. Abraham, well done.
yes.
Hapa of course ni moja tu imekuondoa kwa hesabu, lakini there's always you live to fight another day.
Sasa hakuna kitu napata.
Ongea na Katela, ndo alikuwa anakuuliza. Sasa mimi mbona unaniuliza? Katela, unapatia kijana kitu?
Aulize prefect amope.
Haya, tutawasiliana. Nambari yako ya simu inaishia na 270.
Yeah.
Wenye anikita pea Abraham kitu bwana.
Mweshindu.
Mwekushindu bwana.
Sawa, asante baba. Manake call a friend ule upewa nini zawadi ni yule aliotupa namba.
Aliyotupatia
Sasa nyinyi mnabadilisha sheria za mchezo.
Hatujabadilisha.
Ni mtu wa Chelsea hapa.
Collins Mumba anasema count me in. Call a friend, jina ni Michael Siria tuning in nikiwa Mombasa. Call a friend Michael Siria ametupata namba yake. Collins, asante sana kwenye TV47 YouTube. Wesley Lay anasema Nairobi iko locked. Anasema salimia we, hii inaitwa 90 plus kwenye TV47 na Radio 47. Makuba ko kupara mukubere mu station ni kule sharani kule ndrano mlwanyita. Steve Bros anasema niko Kisii Nyamache na waomba muongelelee hili jambo la goalkeeper wetu bana. Kama bao la kwanza la Shabana tulifungwa linauma hadi saa hii. Pole Steve Bros. Hiyo nimesoma message yenyewe.
Haya.
Naona Twende
Twende kwenye Bashir ama Katela, soma mbili tatu alafu twende kwenye Bashir.
yes.
Twende Bashiri game eh? Hapa hivi wamemocalize kadha wa kadha. Kuna comment hapa inasema acha nipite na Collins Odhiambo.
Yes.
Anasema amekasirika sana because anasema hamko neutral. Mtu wa Man U mnauliza maswali ya Man U na mtu wa timu kubwa mnauliza Kiangoa.
Ai.
Kwa landa wewe.
Ati mtu wa
Hata sija
atasema mtu wa Man U?
ati hatuko neutral manake mtu wa Manchester tunamuuliza maswali ya Manchester United na mtu wa timu kubwa tunamuuliza Kiangoa. What is Kiangoa? Sijui nini, like sijui nini.
Nafikiri huyo aliotuma ujumbe ndo amejichanganya.
Sikuwa kijelo Kiangoa sijui nini.
Angoa.
Like
Wacha tupigie Rocha tuambie kiangoa.
Kiptek Junior anasema Lake Kamnarok Baringo locked in Radio 47 loud and clear. Mimi ni shabiki wa Chelsea, niko Ndakas.
Very good. Paul Wanyonyi anasema anawatch, asante sana. Kevin Omukanda anawatch. Brana B, asante. Hiyo ni YouTube TV47. Steve Obure, asante. Steven Kiblangata, asante sana. Hezron Tanui, tunashukuru sana.
Kwa hiyo tupate kitambulisho Haya.
cha Bashir Game.